Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Chamazi uliopo jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji dhidi ya MTIBWA SUGAR kutokea mkoani Morogoro, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia hususan katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Fahamu katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Simba mara baada ya kushindwa kufanya vizuri katika mechi za ligi kuu ya NBC, basi Simba Sports Club siku ya leo wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya MTIBWA SUGAR. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na ushindi ambao klabu ya soka ya Simba wameweza kuupata mbele ya MTIBWA SUGAR, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani wa Simba ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo. Ufahamu katika kipindi cha kwanza tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika dakika 35 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Fred Michael Kouablan, ambapo Saido Ntibazonkiza aliweza kupiga cross kisha Fred Michael Kouablan akaweza kuscore kwa kichwa safi na kuitanguliza klabu ya soka ya Simba, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi klabu ya soka ya Simba walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili Simba msako ukawa ni ule ule kuendelea kulisakama lango la MTIBWA SUGAR, na ndipo katika dakika ya 65 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Saleh Karabaka akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili mara baada ya Mzamiru Yassin Selemba kuweza kufanya kazi safi, na tunaona kwa upande mwingine mnyama Simba akaweza kujiandikia bao la pili, na tunashuhudia Simba wakaendelea kulisakama lango la MTIBWA SUGAR. Mara baada ya mwamuzi wa kati kupuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MTIBWA SUGAR. Fahamu kwa sasa mara baada ya kikosi chekundu wa Msimbazi kuibuka na ushindi huu wa mabao 2-0, basi wameweza kuongeza pointi, ambapo mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu. Fahamu msimamo unaonyesha anayeongoza ni Young Africans ambaye amecheza mechi 24 akishinda michezo 20 akitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wana mabao 60, wana alama 62 katika nafasi ya kwanza, lakini klabu ya soka ya Azam wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 24 wameshinda michezo 16 wakitoa sare michezo 6 na kupoteza michezo miwili wakiwa na alama 54. Lakini klabu ya soka ya Simba mara baada ya kumfunga Mtibwa kwa sasa tunaona wapo katika nafasi ile ile ya tatu wakiwa wamecheza michezo yao 23 wameshinda mechi 15 wakitoa sare mechi 5 na kupoteza mechi 3. Simba ana alama 50 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa mara baada ya mchezo wa klabu ya soka ya Simba na kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa kumalizika, kupitia afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndugu Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kupost msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, kisha akaandika maneno yanayosema hivi: aise, kumbe vita ya kugombea nafasi ya pili bado mbichi hivi, sasa itakuwaje? Azam Football Club atachukua yeye au Makolo ambao wana uzoefu wa hiyo nafasi ya namba B? Huyu ni Haji Sunday Manara akituma kijembe kizito kwa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ikumbukwe Simba kwa sasa wana struggle, wapo katika kipindi kigumu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Manara anauliza, je, Simba msimu huu wanaweza kumaliza katika nafasi ya pili? Kwa sababu ukiangalia Simba anashindana na Azam ambao nao pia wanahitaji kumaliza katika nafasi ya pili ili kuweza kushiriki michuano mikubwa ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo, vita ya nafasi ya pili imekuwa ni kubwa, na Simba na Azam Football Club ndio ambao wanachuana, huku Yanga wao wakijihakikishia kukaa kileleni Mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kama ni mshabiki wa Simba, kwa hiki ambacho amekisema Manara, nini maoni, nini mtazamo? Tuambie katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.